Ana uwezo wa kuvumilia au ni mtu wa lawama tu muda wote, au ni mtu wa kukata tamaa? Anaweza akavumilia, anaweza akavumilia. Anakupigia simu akikukosa, unaona jasho linamtoka, maneno yanamtoka. Hapo hajakuoa anatoka hivyo majasho. Je, ukishakuwa sehemu yake inakuwaje? Itakuwaje? Kwa hiyo lazima akili yako iwaze vizuri kwamba je, uwezo wa kuvumilia, anaweza akavumilia maudhi? Anaweza huyu mtu? Rafiki anayekuzunguka ana uwezo wa kubeba magumu yanapojitokeza? Kwa hiyo jiulize hilo swali pia. Rafiki yako ana uwezo wa kubeba magumu? Lakini pia jambo jingine niseme, je, huyu mtu anarekebishika? Anaweza kujirudi? Anaweza kupokea mawazo ambayo ni mbadala? Huyu rafiki yako anarekebishika? Ukimwambia ninavyokutazama, unavyoongea na sivyo, unavyoshika maiki, unashika maiki hivi, unasema hapana, hapana, mimi ndio style yenyewe. Anarekebishika? Unavyocheza sivyo, unavyovaa sivyo, anarekebishika? Unavyowajibu wenzako sivyo, anarekebishika? Unavyokula sivyo. Maana mwingine unakaa naye kwenye meza anakula, anapiga chakula hapo, tena kio chakula anachokipenda. Yaani unasema unavyokula hivi sivyo. Mwingine akila mpaka huko anadondoka, unasema napata kichefuchefu, unavyokula sivyo. Unasema hivyo tu, anarusha sahani pembeni. Hey, wana wewe vipi vipi, haiwezekani. Anarekebishika. Maana kama harekebishiki leo, hatarekebishika kesho. Haleluya. Utakuwa umepanda gari bovu. Umeelewa? Na kupanda gari bovu kuna gharama sana.